Sasa kwa mwanafunzi ni vile vile, waweza kufanya bidii kubwa sana, wakesha mausiku, matuition wenda, ukaja ukapata result ambazo hazikuridhi wewe, ukasema what have I done, mimi am finished, nishamalizika mimi, tabu nilopata yote ndio kunkua nini hivi sasa. Sasa what is failing? Kuanguka, kufeli ni kitu gani? Sasa haya ni matayarisho in life, hayo lazima utayakuta. Asema failure is an event, is not a person. Kuanguka si kuwa wewe hufai, ni tukio lile limetokea, wewe ukaanguka, ni event peke yake, si kuwa ati wewe hufai tena kwa sababu umeanguka, umepata low marks, wewe ukasema mimi kumbe bongo langu halifai tena, mimi halishiki bongo langu. Sijui kama mwanipata eh? Kwa hizo failure is an event. Sasa niwape mfano pia, mara nyingi mfano huu hutoa mimi. Sisi sote sisi ni watizamaji mipira sote, hakuna hapa asopenda mpira. Ni sport ambayo most popular sport in the world, pia na boxing ni hivyo hivyo. Sasa tutukulieni mfano huu wanaotoa sana mimi, Manchester na Arsenal wacheza.
Arsenal only survivors Henshaw finds Fabregas. Fabregas invited to shoot. He cannot finish and off Ferdinand and a cheap corner from right for stride.
First half Manchester wakafungwa tatu.
Pull back towards Park. Gibbs slips. It's Ji-sung Park. Away goal for Manchester United. A goal that could be worth twice its weight in goal. A sad and unfortunate slip by Kieran Gibbs allows Ji-sung Park to steer Manchester United into a 2-goal lead, and Arsenal must now score 3 times on the night to overhaul that aggregate advantage.
You know, it is a slip by Gibbs, who impressed everybody last week at Old Trafford.
Nervous Gibbs now, giving it away to Park. And Fletcher has won it from Fabregas. And Ronaldo has won a free kick from Van Persie.
But is this a free kick?
Kocha awaita maplayers wale, anawapanga upya, anamwambia wewe uko too slow ukipawa pasi, wewe watoka nde sana, saa zote wapigiwa firimbi, wewe kadhaa, wewe kadhaa. Akawageuza wale.
In the competition, the second leg of the semi-final.
It was an event ile atakaigeuza yeye. Hasemi maplayer 11 wote hawafai, mimi nawatoa, leta wengine. Hasemi hivyo kocha.
Fabregas invited to shoot.
Sasa second half yangia, Manchester wamfungwa tatu. Manchester Arsenal wakomboa ya kwanza, wakomboa ya pili, wakomboa ya tatu.
Absolutely sensational! He went through Almunia, beat for pace.
Mpira mpaka yawa 4-3.
And Manchester United have too far for Ronaldo to think about it. Oh! Absolutely sensational! He went through Almunia, beaten for pace. And Manchester United have scored twice in a little more than 10 minutes here. And Cristiano Ronaldo has matched the scorcher he scored in Portugal. Ronaldo's getting up with him. Rooney has found Ronaldo. How about that? How about that? One end of the field to the other in the blink of an eye. Cristiano Ronaldo scores for the second time on the night, and Manchester United can pack their bags for Rome.
What a break. Devastating, absolutely devastating for Manchester United.
In stride for stride, pull back towards Park, Gibbs slips, it's Ji-sung Park! Away goal for Manchester United! A goal that could be worth twice its weight in goal. A sad and unfortunate slip by Kieran Gibbs allows Ji-sung Park to steer Manchester United into a 2-goal lead, and Arsenal must now...
Wakomboa wao nani? Manchester ndio wakomboa wao.
Darsa utatia uchungu kama kuna mtu asapoti Arsenal hapo. Utawaumiza roho. Manchester ile.
Kwa hivyo it is an event. Nikizungumza hivi nani aweza akantatulia zaidi? Ni tukio, ni wakati maalum lile limetokea, si kuwa maplayer hawafai. Wale maplayer watakarakibishwa tu, mpira ugeuke, wawe wageuka second half wawe ni washindi. Hivi ndivyo ilivyo. Kwa hivyo failing, kuanguka, yasema nini? Fail stands for first attempt in learning. Ndiyo majaribio ya kwanza, ni attempt ya kwanza katika wewe kutaka kujua wewe, si kuwa wewe hufai. Na kama hufail, it means you are not trying. Kama wewe huanguki, it means you are not trying. Ukija kwa michezo, ukija kwa masomo, you have to fail. In business, lazima kuna siku utafanya makosa, utaanguka. And when you fall, pick up something. Soma pale ulipoanguka. Wewe hapa nasoma kitu gani hapa? Kocha wa Manchester angalia, nimesoma nini katika huu mchezo first half mimi. Hapa kuna kosa kadha kadha kadha, hilo ndilo lilosoma. Augeuza mchezo. Na wewe, fail ni first attempt in learning. Kwa hivyo wasoma kitu gani hapa katika kule kuanguka kwako? Utasema mimi sifai tena. Kwa hivyo hii ndio lesson ya leo. Kuna kitu kuvundika moyo. Hapa tukiendelea wasema end, wewe ukaona maisha yako yashakoma. Nani atansomea end? What does end means?
Effort never dies.
Nguvu zako ulizozi invest katika lile jambo lako hazitapotea kabisa. Fail maana yake tushasema, na end ukaona wewe ni mwisho wa maisha yako sasa, haiko kihivo kimaisha. Kwa hivyo hino ni preparation, towatayarisha haya mambo. Lazima wewe utakuja ya kukumbe, lakini utakuwa tayari, una awareness yakifika wewe wafanya nini. Halafu kuna kitu no, mimi mara nyingi hutumia husema, when the answer is no, that's where you get excited. Wewe hapo ndio wachachamaa sasa, ukiambiwa no, manake ni next opportunity. Hii nini? No, what does no means? Next opportunity, nafasi nyingine. Sasa nataka zungumzia mimi kuvundika moyo yaweza kukupeleka wapi wewe? Ikiwa ni una tabia ya kuvundika moyo, basi hii tabia isikizeni hichi kisa ambacho nitawapa mimi, ili tupate kujirakibisha. Ukiona umefika mahali sasa waona hutakiendelea tena kwa sababu umeanguka, maksi zako ziko chini. Sasa what does kuvunjika moyo ni nini? Kuna kampuni moja, ma business people waliamua wataka kwenda chimba dhahabu South Africa. Hichi kisa nishakitoa, lakini leo hapa kina mnasaba mkubwa sana. Walipokwenda kule ni watu wa kujiweza. Yule asema mimi nitatoa 600 million, yule asema mimi nitatoa 700 million dollars, huyu asema mimi nitatoa 800 million. Ni watu ambao wajiweza. Leteni machinery, wakanunua ardhi kubwa South Africa kutimba dhahabu.
Wakaamua wakanunua equipments tayari, sasa wako tayari, wakatafuta ma expert wakuja kutimba dhahabu. Wakaanza kutimba, wakaanza kutimba. Mwaka wa kwanza ukimalizika mwaka, wakaanza kupata ishara, kuna chembe chembe za dhahabu, wakaanza kuona. Wakasema hapa sasa kazi ipo, sasa tuzidi kujitolea. Wakaenda kutimba, wakatimba mpaka ikafika wakati hawaoni kitu kabisa, hawaoni zile chembe chembe za dhahabu tena, hawaoni kabisa, waona kitu kweupe kabisa, kama ile dhahabu pale hakuna. Wakakaa kwenye kikao, tufanye nini sasa? Hii dhahabu ishapotea, hakuna hapa dhahabu, na tukenda tutapata hasara. Tufanye nini? Tuitangaze duniani, tui auction hii. Wakaitangaza kwenye magazeti. Bahati nzuri, bahati mbaya, akatokea Mjapani. Akitokea wakaeleana, akainunua kwa dunia thamani, project na ardhi yote na mashini zote, dunia thamani, akainunua Mjapani. Akasema let me risk. Akaenda akatafuta ma expert sasa, wale watu waliokomaa wa kuchimba dhahabu. Wale wakija wamwambia, hapa dhahabu ni futi 3 tu utaipata wewe. Kweli? Ambiwa kweli, ashanunua kila kitu. Akaleta watu wakaanza kuchimbwa. Amini usiamini, wale walivyofanya research yao kwa futi 3, futi 3 ni hapa na hapa, ni hapa mpaka hapa chini, walikuta dhahabu haina kifani. Yule akatan akawa bilionea yule Mjapani, ankuja hana kitu. Hii ndio kuvunjika moyo. Wewe wafuatilia kitu chako pale mahali ambako wewe sasa ndio pambakia futi 3, wewe wasema hutaki tena. What happens? Ndio wabaki, your life is in the drain, yapotea maisha yako yote yapotea kwa sababu ya kuvunjika moyo. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, waman yaqnatu min rahmati rabbi illa dhalun, nani akatae tamaa na rahma ya Mwenyezi Mungu isipokuwa mtu mwovu. Mtu mwema hakati tamaa kabisa, haikuwa leo kesho itakuwa. Persistence ile niliyoonyesha, you persist vovote viwavyo na viwe. Hivyo ndivyo ambavyo tunataka tuwe. Kwa hivyo katika masomo, katika karia, kitu chochote ambacho wewe wakifuata, wewe never lose hope, usikate tamaa kabisa. Kukata tamaa manake ni nini? Manake ni kitu gani wewe ukikata tamaa? Utakuwa hujui wewe, lakini deep meaning yake ndani, wewe wamwambia Mwenyezi Mungu, wewe shida zangu mimi huziwezi tena wewe. Mimi katika matatizo yangu, kama ni ya kusoma kama nini, wakata tamaa, ambapo uweza anao yeye wa kukugeuzia mambo yako saa yoyote. Wewe wamwambia Mungu, Mwenyezi Mungu, kama mimi tatizo langu wewe lishakushinda, huliwezi wewe. Wewe wakata tamaa. Ndio maana yake kukuwa mkata tamaa. Mwenyezi Mungu amemwita kafiri ndani ya Qurani. Mkata tamaa, usikate tamaa katika yale ambayo mambo yafuata, katika masomo, katika jambo lolote, in business, in sports, katika jambo lolote usikate tamaa kabisa. Wewe wakata tamaa, kumbe mfuti 3 tu wewe ufike pale utakakofika, wasema basi hayawi tena. Sasa renki yako wewe ikiwa utakapanda daraja katika maisha yako, Wataka ku status yako iwe juu, ufanye kitu gani? Sioni mahali pa karibu mimi wa kumuuliza yoyote isipokuwa nitakwenda mtafuta kipenzi cha Mwenyezi Mungu Nabii Ibrahimu atuelezee mvipi alifanywa kwa yeye imamu wa umma wote. Mwenyezi Mungu amsimulia mjumbe mtukufu Nabii Ibrahim alayhi salam, asema wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimati fa atammahunna. Kumbukeni Nabii Ibrahimu mjumbe wangu, mimi nilipompa mitihani, mitihani wenyewe akaikamilisha yote. Ndio Mwenyezi Mungu akamtagua, qala inni jailuka linnasi imam, sasa nakutagua wewe kiongozi. Haya tuyadondoe sasa. Kabla hajapawa uongozi akawa imamu, alipaa mitihani gani Nabii Ibrahim? Kulikuwa na kitu gani Mwenyezi Mungu alimpa akamjaribu mpaka akafika daraja akamtagua, sasa wewe ndio kwa imamu wa umma wote. Visa vyake maarufu. Nabii Ibrahimu aletewa wahyi amtinde mtoto wake Ismaili,